Karibuni tena wanafunzi wangu kupitia mafunzo New Curriculum Television. Bila shaka leo hii nimejaa kama pishi la mchele ili niweze kuwafunza mengi matumizi sahihi ya lugha hii tukuze tukufu ya Kiswahili. Na leo ningetaka tuangalie matumizi ya sifa ambazo hazichukui viambishi. Watu wengi, wanafunzi wengi wakiwemo hufanya makosa ya hapa na pale, na leo ningependa niwakosoe tu kwa kutoa tu baadhi ya sentensi huku zikiwa katika hali ambayo ni duni, alafu nikosoe sentensi husika. Kwa mfano, utasikia watu wakisema sentensi ya kwanza, mwalimu msafi. Mwalimu Mwangangi ni mwalimu msafi. Tafadhali wanafunzi wapenzi, Kiswahili sanifu ni kusema mwalimu safi. Kijana mstadi alipasi mtihani. Sentensi hiyo ina makosa chungu zima. Kiswahili sanifu ni kusema kijana stadi halipasi mtihani wake. Na ni makosa pia kusema ngozi ya mrembo yule ni mlaini. Ngozi ya mrembo yule ni mlaini. Kiswahili sahihi ni kusema ngozi ya msichana yule ama mrembo yule ni laini. Sifa laini, sifa safi, sifa stadi hazichukui viambishi. Sentensi nyingine, mfano mwingine, ni makosa kusema viti hivi ni visita. Viti hivi ni visita, na watu bado wanasema. Yafaa ieleweke ya kwamba nambari 6 haichukui viambishi. Kwa hivyo sahihi ni kusema viti hivi ni sita. Hali kadhalika ni makosa kusema wanafunzi wa 9 walipasi mtihani wa kuandika insha. Wanafunzi wa 9. Sahihi ni kusema wanafunzi 9. 9 haichukui viambishi. Hali kadhalika ni makosa tena sana kusema mwanafunzi mbora alituzwa zawadi. Mwanafunzi mbora. Usiseme hivyo mwanafunzi mpendwa. Sema mwanafunzi bora. Hali kadhalika ni makosa kusema walikula maandazi masaba. Walikula maandazi masaba. La hasha, usiseme hivyo. Hicho ni Kiswahili duni. Sema walikula maandazi 7. Hali kadhalika mzazi mugani amefika akiwa wa kwanza? Mzazi mugani amefika akiwa wa kwanza? Jamani, ni makosa kusema hivyo. Kiswahili sanifu ni kusema ni mzazi gani amefika akiwa wa kwanza. Kwa hivyo leo hii tumekuwa na fursa mwafaka ya kupitia baadhi ya sifa ambazo hazichukui viambishi. Tukaona kama ni safi inasalia kuwa safi, tukaona kama ni stadi isalie kuwa hivyo hivyo, kama ni kiulizi gani isalie hivyo hivyo, na kama ni sifa laini isalie kuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo bado nitaendelea kuwajuza mengi zaidi katika vipindi vijavyo. Kwaherini kwa sasa.